Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wageni nitajitambulisha. Majina yangu ni Paul Amwayi. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mshirika wa hapa St. Jude's. Nimeoa na nimebarikiwa na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo ametupa tusemezane kidogo kutoka kwa neno lake, na mada yetu ya leo ni swali. Kwa hivyo wakati tunapoendelea kusemezana, tunajaribu kutafuta jibu au majibu ya swali ambalo ni mada yetu kuu ya leo. So kwa hivyo mada yetu ya siku ya leo ni kuwa wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni chombo cha aina gani? Maandiko yamesomwa kutoka kwa barua ya Mtume Paulo, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango wa pili kuanzia mstari wa 20 kwenda 21, na pia tumesoma kutoka kwa Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 6 hadi 13. Kwa hivyo tukiangazia barua ya pili aliyoandika Mtume Paulo kwa Timotheo, tunaelezwa kwamba katika nyumba kubwa kuna vyombo si vya dhahabu na fedha tu, bali pia ni vya mbao na udongo, na baadhi ni kwa madhumuni matakatifu na mengine ni kwa ajili ya kudharauliwa. Pia ikiwa mtu atajitakasa kutokana na hilo la pili, hilo la pili lililo ni mbao au udongo, atakuwa chombo cha makusudi matakatifu kilichofanywa kitakatifu, chenye manufaa kwa Bwana wake na tayari ya kufanya kazi. Mtume Paulo aliandika hii barua kwa Timotheo, hii barua ya pili kwa Timotheo wakati akiwa kifungoni, kwa wakati wa kifungo chake cha pili kufuatia safari yake ya nne ya umishonari. Kwa hivyo alikuwa katika ile hali ya umishonari. Na Timotheo alikuwa mwandani wake, walikuwa marafiki, na pia Timotheo alikuwa kama mwanafunzi wa Mtume Paulo. Na wakati huu ambapo Mtume Paulo anaandika hii barua, kulikuwa na kuteswa. Kanisa lilikuwa linateswa na mfalme ambaye alikuwa wakati huo kwa jina Nero. Kulikuwa na mfalme Nero wa Roma wakati huo, alikuwa ameamua kutesa kanisa, na Paulo akiwa mmoja wa mitume alikuwa mstari wa mbele. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanateswa, kwa sababu kulingana na historia baadaye tunaambiwa kwamba baada ya Paulo kuandika hii barua alikatwa kichwa akawa, na hivyo ndivyo alifariki. Kwa hivyo tunaposoma hiki kifungo cha neno tunapata mambo matatu ambayo ni ya umuhimu. Jambo la kwanza, Mtume Paulo analitaja kanisa la Mungu kama nyumba kuu. Analitaja kanisa la Mungu kama nyumba kuu. Kwa hivyo kwa kweli sisi kama kanisa la Mungu ni nyumba kuu. Na kwa nini anafikiria kuwa kulitaja kanisa kama nyumba kuu? Ni kwa sababu nne. Sababu ya kwanza, kulingana na hiki kifungo, sisi ni nyumba kuu kwa sababu ya mwenye anaimiliki. Kwa hivyo sisi kama kanisa, mimi na wewe na wewe na wewe pamoja tunatengeneza kanisa. So tukiwa sisi wote pamoja kama kanisa, sisi ni nyumba kuu kulingana na Mtume Paulo.
Na sisi ni nyumba kuu kwa sababu ya yule ambaye anaimiliki hii nyumba kuu. Mungu wetu ni mkuu na yeye ndiye anaimiliki hii nyumba. Ndiposa Mtume Paulo anasema kuwa sisi ni nyumba kuu. Tukiangalia katika Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28, Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28. Jilindeni nafsi zenyu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi kwalo, tuwe wachungaji wa kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo sisi ni nyumba kuu kwa sababu ya yule ambaye anaimiliki hii nyumba, ambaye ni Mungu aliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine ni kwamba sisi ni nyumba kuu kwa sababu imepangwa na kuundwa kwa njia nzuri. Hii nyumba kuu ambayo ni sisi kanisa imepangwa na kuundwa kwa njia nzuri. Ni kwa nini tunasema imepangwa na kuundwa kwa nyumba nzuri? Sio jinsi ilivyopangwa na viti au meza au mpangilio ya macho hivi, bali ni mpangilio wa huduma. Kanisa linajumuisha makutano makubwa yenye huduma mbalimbali ambazo zinafanywa na watumishi waliotiwa mafuta. Tukisoma katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11, neno la Bwana linasema kuwa ndiye aliyetoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hivyo, hivyo ndivyo jinsi nyumba hii kuu ya Bwana imeundwa kwa njia nzuri, imepangwa. Kuna kila aina ya wafanyikazi ambao wametiwa mafuta. Kuna wachungaji, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna waimbaji na hao wengine wote. Hivyo ndivyo hii nyumba kuu ya Bwana imepangwa kwa njia nzuri. Kwa hivyo ni nyumba kuu kwa sababu ya jinsi ilivyoundwa kwa njia nzuri. Sababu ya tatu ni kwa nini Mtume Paulo alidhania kwamba kanisa la Mungu ni kama nyumba kuu, ni kwa sababu ya gharama kubwa iliyohitajika kuijenga hii nyumba. Gharama kubwa iliyohitajika kuijenga hii nyumba. Nikikuregesha katika Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28, jilindeni nafsi zenyu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi kwalo, tuwe wachungaji wa kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo, kwa ajili ya hii gharama kuu ambayo Mwenyezi Mungu aligharamika kuijenga hii nyumba, ndiposa Mtume Paulo anaidhania kuwa nyumba kuu. Iligharimu maisha ya mwana wake wa kipekee Roho Mtakatifu msalabani. Na tunajua kwamba kama Yesu angekufa msalabani, hata sasa hivi hatungekuwa na kanisa, Ukristo, hatungekuwa na mahali pa kujitetea, kwa sababu ilikuwa ni vita kali. Kwa hivyo ile gharama ambayo Mwenyezi Mungu alilipa kupitia kwa mwana wake wa pekee msalabani inaifanya hii kanisa au hili kanisa, sisi kama kanisa, kudhaniwa kuwa ni kama nyumba kuu. Kwa hivyo sisi ni nyumba kuu kwa sababu tulinunuliwa kwa bei ghali. Tulinunuliwa kwa bei ghali, na hakuna nyumba nyingine hapa duniani inaweza kuwa ya bei ghali kama nyumba kuu ya Yesu, nyumba kuu ya Mungu ambayo ni kanisa. Iwe ni hata zile za kule, mnajua zile maeneo ambazo manyumba ama jumba ananunuliwa kwa bei ghali au bei ya juu. Hakuna nyumba yoyote ambayo ingeweza kuwa na gharama kama hii ambayo ilipeanwa kwa ajili ya Mungu. Sababu ya nne ni kwamba kanisa ni nyumba kuu kwa sababu ya umuhimu wake. Umuhimu wa hii nyumba ambayo ni kanisa unaifanya kuwa nyumba kuu. Tangu hizo miaka zote kuanzia mwanzo wa dunia, Mungu alipoumba ulimwengu na akamuumba Adamu, akamweka kwa shamba la Edeni. Adamu hakufuata masharti, akatimuliwa, uhusiano wake na Mungu ukawa umeharibika. Mungu alianza safari ya kumregesha Adamu ama mwanadamu kwake, mahali pake ambapo anahitajika. Kwa hivyo katika hiyo hali ilibidi kanisa liwe la umuhimu. Kwa hivyo sisi kama kanisa ni nyumba kuu kwa sababu ya umuhimu wetu ama umuhimu wa hii nyumba. Umuhimu wa hii nyumba, biashara kuu ya hii nyumba ni kukomboa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tuko kwa hii nyumba, mbeleni hapo tutakuwa tukiangalia mambo ya vyombo, kwa sababu kila mmoja wetu kibinafsi sisi ni chombo. Huenda ikawa utakuwa ni chombo cha fedha, huenda ikawa utakuwa ni chombo cha dhahabu au cha mbao, kwa sababu pia kuna vyombo vya mbao na udongo. Kwa hivyo sisi wote ambao tunatengeneza nyumba kuu hii ya Mungu, lazima kwa njia moja ama nyingine tunahusika katika biashara kuu ya hii nyumba. Umuhimu wa hii nyumba ni ukombozi wa binadamu. Wagalatia 3 mstari wa 14, naye alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kwa imani ile ahadi ya Roho. Jambo lingine ambalo tunasoma kutoka kwa hiki kifungu ni kuwa Mtume Paulo anatulinganisha sisi wa Kristo kibinafsi, kila Mkristo kibinafsi, kama vyombo vinavyoweza kupatikana ndani ya nyumba kuu. Utakubaliana na mimi kule nyumbani kwetu ambako tunaishi, uko na vyombo ambavyo iwe ni sahani ama ni kikombe ama vyombo vile vingine vyote tu ambavyo unaweza tumia kukaribisha wageni. Kuna vile vyombo vya umuhimu sana, vile vinaweza tumika kuwahudumia wageni na vingine vinatumika kuwahudumia watu wa kawaida. Wakati nilikuwa mdogo nikikua nilikuwa naona wakati wageni wako nyumbani, sana sana labda ni mchungaji ama ni wageni wa mashuhuri, unaona mama anaenda kwenye mahali ameficha vyombo vyake vile vya maana vya glass, analeta, hivyo ndio vinatumika kuwahudumia. Lakini sisi wakati ni sisi tunakula, tunatumia zile vile vya plastic, yoyote tu yenye imepatikana hapo, bora tu ni chombo kinaweza wekwa chakula, kinawekwa na unahudumiwa. Kwa hivyo nilijifunza kwamba kuna vyombo ambavyo vinaweza tumika kuwahudumia wageni, watu wa maana, na kuna vingine vinaweza tumika tu kwa watu wa kawaida, ni kama wa kudharauliwa. Kwa hivyo Mtume Paulo anatulinganisha sisi wa Kristo kila mmoja kama vyombo vinavyoweza kupatikana katika nyumba kuu. Baadhi yetu ni vyombo vya dhahabu au fedha, na pia baadhi yetu ni vyombo vya mbao na udongo. Vyombo vya dhahabu na fedha hutumika katika sherehe za heshima, kwa hivyo vinatumika kuwahudumia wale watu ambao wanaheshimika. Na vyombo vya mbao na udongo vinatumika tu kwa aibu ama mambo ya kawaida, ama kwa wale watu ambao wanadharauliwa. Kwa hivyo hilo ni swali ya kwamba wewe ni chombo cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo tunasoma kutoka kwa hiki kifungo ni kuwa mtu akijitakasa na mambo ya aibu, Mungu atatulipa kama vyombo vya heshima vilivyotakaswa na vinavyomfaa Bwana. Ya kwamba mtu akijitakasa na mambo ya aibu, Mungu atatulipa kama vyombo vya heshima vilivyotakaswa vinavyomfaa Bwana. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na uovu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inawezekana kuwa ulikuwa chombo cha dhahabu au cha fedha, na baadaye kwa sababu moja ama nyingine ukajikuta kwamba umejichafua. Sasa wewe si chombo cha fedha tena, wewe si chombo cha dhahabu tena, umegeuka sasa ukawa chombo cha mbao ama cha udongo. Kwa sababu Mungu ni wa upendo, anatupatia fursa ya kuwa tunaweza tukajitakasa, na hivyo basi atulipe kama vyombo vya heshima kulingana na Yohana wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 9. Kwa hivyo ikiwa wewe ama mimi ulifika mahali ukakosa kuwa chombo cha fedha au cha dhahabu, chombo ambacho kinaweza tumika kwa wageni au kwa sherehe za heshima, una nafasi ya kujitakasa. Vyombo vya heshima vinatumika kanisani kwa mambo mengi ya huduma. Vyombo vya heshima vinatumika kuhubiri. Vyombo vya heshima vinatumika kwa mambo ya uimbaji, ashari, mambo yote ambayo yanafanyika katika huduma, vyombo vya heshima ndio vinahitajika kutumika. Kwa hivyo ikiwa ulijichafua ikawa kwamba huwezi aminika na kwamba mchungaji hawezi kubali kwamba wewe ndio uwe mkuu wa ushering, kwa sababu labda anajua kwamba tabia yako ni kama haiko sawa, wewe umejichafua, umekuwa chombo kibovu, una nafasi ya kujitakasa. Ikiwa kwamba huwezi aminika kuwa unaweza kuwa kiongozi wa waimbaji, au wewe ni unaweza kuwa ni mwalimu au mhubiri au mwinjilisti katika kanisa, kwa ajili ya sababu moja ama nyingine, huenda ikawa kwamba umejichafua, lakini Mungu anatupea fursa ya kujitakasa ili kwamba tuweze kuzawadiwa kama vyombo vya heshima. Tunapoangalia kifungu cha kutoka kwa somo tulilosoma la kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa 6 kwenda hapo hadi 13, tunasoma kuhusu jinsi Mungu alimtuma Samueli kumpaka mafuta Daudi kama mfalme. Wakati Mungu alimtuma Samueli kwenda kumpaka mafuta Daudi, ilibidi ampe masharti, kwa sababu punde tu Samueli alipofika pale akaona ule kijana wa kwanza, alidhania kwamba yeye ndiyo alifaa kulingana labda na maumbile yake au sura yake au labda elimu. Lakini Roho wa Mungu alimwambia kwamba sio huyo, ya kuwa usiangalie sura ya nje, bali angalia roho. Somo ni kwamba sio kwa sura nzuri au masomo au maumbile ambayo yanaweza kutufanya tuwe vyombo vya dhahabu au vya fedha vinavyoweza kutumika kwa ajili ya huduma kwa Yesu Kristo. Sio kwa sura, bali ni kwa Roho Mtakatifu, kwa roho yako. Kwa hivyo kati ya wana wa Jese 7 wale ambao walikuwa wanapitishwa hapo, Samueli akiwakagua wale, hakuna yule aliona kwao ambaye Mungu alidhania kwamba anaweza kuwa chombo cha fedha au dhahabu. Wote walipita wakienda. Alipokuja Daudi, ambaye hakuna yeyote aliyekuwa anatarajia kwamba yeye anaweza kuwa yeye ndio chombo ambacho Mungu ametenga kutiwa mafuta kama mfalme wa kumrithi Sauli. Alipofika, Mungu alipendezwa na roho yake, na kwa hivyo basi akakubali Samueli ampake mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu haangalii maumbile, Mungu haangalii sura, haangalii masomo, anaangalia roho yetu. Kwa hivyo kupitia kwa roho yetu Mungu anaweza Jua kwamba kama sisi tunaweza kuwa ni vyombo ambavyo vinaweza tumika kwa heshima, au sisi tu ni vile vyombo vya kawaida vya kudharauliwa. Kwa hivyo sijui mimi na wewe ni vyombo vya aina gani? Hilo ni swali tunajiuliza tunapomalizia. Mimi na wewe ni vyombo vya aina gani? Wewe ni chombo cha aina gani? Pale nyumbani wewe ni chombo cha aina gani? Wakati majirani wanapigana ukiwa pale, wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni chombo cha kuleta amani mahali kuna vita, au wewe ni chombo cha kuongeza moto? Pale kazini wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni yule wa kutegemewa na mkubwa, au wewe ni wale wanaitwa others, wale wengine? Hapa kanisani ama kule kanisani, wewe ni chombo cha aina gani? Wewe ni chombo cha dhahabu na fedha, au wewe ni chombo cha mbao na udongo? Tunajifunza mambo matatu ambayo tusisahau. Jambo la kwanza, sisi kama kanisa pamoja ni nyumba kuu ya Mungu. Kwa zile sababu zote ambazo tulitaja, sisi ni kanisa kuu ya Mungu. Wewe na mimi pamoja tunatengeneza kanisa ambalo tunatajwa kuwa nyumba kuu ya Mungu. Jambo la pili, kama Mkristo binafsi, sasa wewe sio sisi, sasa wewe kibinafsi kama Mkristo, wewe ni chombo katika nyumba kuu ya Mungu. Kwa hivyo swali itakuwa sasa, ukiwa wewe ni chombo, wewe mwenyewe sasa unajua wewe ni chombo cha aina gani, kwa sababu kila mmoja wetu tunajijua kama wewe ni chombo cha dhahabu na fedha, au kama wewe ni chombo cha mbao na udongo, tunajijua. Kwa hivyo sisi kama Wakristo kibinafsi ni vyombo katika nyumba kuu ya Mungu. Alafu la tatu na la kumalizia ni kwamba kama umekuwa chombo cha aibu kwa sababu moja ama nyingine, kuna nafasi ya kujisafisha na kupata zawadi ya Mungu kama chombo cha heshima. Kama ulijichafua, huenda ulikuwa chombo cha dhahabu, ulikuwa unatumika, iwe ni nyumbani au kazini au hapa kanisani, kafika mahali ukajichafua, ukageuka kuwa chombo ambacho si cha heshima, kuna nafasi ya kujisafisha, kujitakasa ili tuweze kuzawadiwa na Mungu kama vyombo vya dhahabu na fedha, vyombo ambavyo vinaweza kutumika kwa huduma, vyombo ambavyo vinaweza tegemewa kila mahali, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe kanisani. Tuwe vyombo vya dhahabu na fedha, vyombo ambavyo vinaweza tamanika, vyombo ambavyo vinaweza leta utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunamalizia, tunaomba kwamba Mungu akatusaidie tukaweze kujipeleleza, tuangalie mienendo yetu na tutafute jibu ya hili swali ya kwamba mimi ni chombo cha aina gani? Kwa jina la Baba na Mama na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.